Mungu mwenye kupigana, mwenye kutenda mema katikati ya watu wako. Acha neno hili ninapolinena lipate kubariki moyo wangu, libariki mtu yote ambaye yuko tayari kuweza kusikiliza neno hili. Nimesimamisha kila hila ya mwovu shetani, kila mpango wa giza kwa njia moja ama nyingine, nimeusimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana jitukuze, Yesu Kristo jitukuze, tenda mema kwa kuwa wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen, amen.
Sijui kama uko nafanya kazi ama hapana. Basi kama unafanya ni sawa. Basi nataka tusome neno la Mungu katika kitabu ya Mathayo
I want us to read the word of God in the book of Matthew.
kuanzia sura 5:13 mpaka 16.
Matthew chapter 5, 13 to 16.
Napenda Kiingereza anze.
I will read first.
Na mimi napenda wakati wasoma neno la Mungu tunasimama tu kama Wakristo.
Matthew. I like it when we read the word of God, we stand up as Christians.
Na kama uko na Biblia yako tunakupatia nafasi ufungue.
And if you have your Bible, we're giving you a chance to open it.
Sababu ni hapa tu unaweza kufungua Biblia.
Because this is the only place you can open the Bible.
Sio watu wote wanafungua Biblia wakiwa kwa manyumba.
Not everybody opens their Bible when they're at home.
Basi kama uko na Biblia yako tunakupatia nafasi uweze kufungua.
If you have your Bible, we're giving you a chance to open it.
Mathayo sura ya 5 mstari ya 13 16.
Matthew chapter 5, 13 to 16.
Kama unafika pale sema amen.
If you're there, say amen.
Haleluya.
Okay. Matthew chapter 5, 13, 16. You are the salt of the earth, but if the salt loses its saltness, how can it be made salty again? It's no longer good for anything, except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on a stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven.
Amen. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itakuwa nini baada hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Muji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Basi tunaendelea katika wakati wa matendo ya mitume,
We're continuing in the Acts of the Apostles.
matendo ambao watu waliotutangulia walikuwa wanafanya.
Acts that those that went before us used to do.
Maana yake tukiwa Wakristo sisi siku ya leo, kuna mahali tunaangalia, kuna watu walianza, walitembea, hata wakati ule wakaanza kuitwa Wakristo.
It means that as Christians today, there's a place that we're looking. The people that started, they walked. Even that time, they were called Christians.
Biblia inasema ya kwamba walipokuwa katika mgini inaitwa Antiokia,
The Bible says that when they were in a city called Antiochia,
hapo ndipo siku ya kwanza walisema hawa watu wanaitwa Wakristo.
that's the first time where they called them Christians.
Kwa sababu gani waliitwa Wakristo?
Why were they called Christians?
Sababu waliona mambo walikuwa wanafanya, jinsi walikuwa wanatembea, jinsi walikuwa wanaishi, nao watu walikuwa na waangalia, wakasema hawa watu wanafananishwa na Kristo ule alikufa kwa msalaba.
Because they saw the things that they were doing, how they were walking, how they were living. And those people were looking at them. They said, these people, they look like Christ, the one that died on the cross.
Na tangu siku hiyo watu wakaanza kuitwa, wakaitwa Wakristo.
And from that day, people started being called Christians.
Maanake ukiniita mimi kama mimi ni Mkristo, ujua kwamba sio mimi wa kwanza.
If you call me a Christian, you know that I'm not the first one.
Kuna mahali tulianzia na kuna mahali tunaendelea.
There's a place we started, and there's a place we're going.
Na ndio maana mimi husema mara nyingi, kama niko naenda kwa barabara nikijikwaa, Na nianguke, sio vizuri niamuke tu na kuendelea.
That's why I say all the time, if I'm going on the road, if I hit myself, and I fall, it's not good to just stand up and keep going.
Ni vizuri nigeuke, niangalie nyuma, nione kwa nini nilianguka, ili nikiendelea siku ingine nikirudi hapo sitaanguka tena hapo.
It's important to turn back and look at behind and look, why did I fall? So that when I keep going, another day when I come back there, I'm not going to fall again.
Na hiyo ndio Ukristo.
And that's being a Christian.
Ukristo kuna mahali ulianzia, na sisi hapa sio mwisho.
A Christian, it's where it started. And us right here, it's not the end.
Kule Ukristo unaendelea, Mungu ndiye anajua.
Where Christianity is going, God knows.
Hata kama kuna watu wanasema labda Ukristo utamalizika, wanajidanganya, sababu Ukristo hautamalizika.
Even if there are people that say, maybe Christianity is over, they're lying to themselves. Because Christianity, it's not going to finish.
Watu walijaribu tangu wakati ule, hawakufaulu kumaliza Ukristo.
People have tried since the back time. They were not able to finish Christianity.
Inamaanisha Ukristo unaendelea.
Amen. Christianity keeps going.
Ambia jirani yako Ukristo unaendelea.
Tell your neighbor Christianity keeps going.
Ambia na yule mwingine pembeni yako Ukristo unaendelea.
Tell the other one Christianity keeps going.
Ukristo unaendelea.
Christianity keeps going.
Jambo lilinifurahisha sana wiki iliyopita
Something that made me very happy last week when I was meditating, I felt in my heart talking.
nilipokuwa na tafakari, nikaanza kusikia roho yangu ikiongea, ndio Ukristo unaendelea, ndio Pentekoste inakuja.
Yes, Christianity keeps going. Yes, being Pentecost is coming.
Sababu Pentekoste inakuja kututia nguvu tuendelee.
Because Pentecost is coming, it's giving us strength to keep going.
Sasa hii Pentekoste inakuja, mimi kibinafsi nifanye nini ili niwe Mkristo mfano kwa wengine?
This Pentecost that's coming, I by myself, what should I do so that I can be a Christian that's an example to others?
Sababu mimi katika maisha yangu sitamani kwenda katika kanisa ambao kama tuko kanisani ni kama watu wacheza mpira.
Because in my life, I don't want to go to church that if we're in church, it's like people playing soccer.
Kama ushakuona watu wakicheza mpira, wako napigana miguu huku chini.
If you've ever seen people playing soccer, they're hitting with their legs.
Na hiyo ni mfano wa makanisa mengine mengi na Wakristo wengine wengi.
That's an example of different churches and a lot of Christians.
Na Bwana akanipatia wakati wa kuanza kutafakari, nifanye nini tena zaidi ili niwe Mkristo kamili?
And God gave me time to meditate. What should I do more so that I can be a complete Christian?
Sababu wakati mwingine tunaona ni kama tunakamilika, labda unaona kama wako kamili, labda unaona kama wewe umetosheka, kila kitu umeisha, umechunga tu kwenda mbinguni.
Because sometimes we see like we're complete. Maybe you feel like you're complete. Maybe you feel like you're fulfilled. You have finished everything. You're just waiting to go to heaven.
Hata pengine ukisema hivi, nikienda hata leo mara moja nitaingia mbinguni.
Maybe sometimes you say that even if I go today, I am going to go straight to heaven.
Hapana, nikasikia ndani ya moyo wangu nikijiuliza, nifanye tena nini zaidi ili niwe bora kuliko vile niko?
No. I felt in my heart, asking myself, what should I do more so that I can be better than I am today?
Na neno likaja katika moyo wangu ikasema hivi, nyinyi ni chumvi ya dunia.
And this word came in my heart. It said, you are the salt of the world.
Chumvi ikiharibika, watatumia nini tena ili ipate kusaidia?
When the salt is ruined, what are they going to use again so that it can help again?
Nikasikia mambo makubwa sana, nikasema nitakuja kuambia mtu,
I felt very big things. I said, I'm going to come and tell someone, you are the salt of the world.
wewe ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika, watatumia nini tena?
When the salt goes bad, what are they going to use again?
Biblia inasema ikiharibika wataitupa chini, watakanyaga kanyaga, haina na kazi.
The Bible says, if it's ruined, they're going to throw it on the floor and they're going to step on it. It doesn't have any use.
Lakini hapa nasikia kama inaharibika, tunaweza kuitumia siku ya snow.
But right here, I feel like if it's broken, you can use it during snow time.
Lakini Biblia inasema chumvi ikiharibika,
But the Bible says, when the salt goes bad, the taste of it, when the taste of it, what are we going to use?
ladha yake tutumie nini tena? Nyinyi ni chumvi ya dunia.
You are the salt of the world.
Bwana akasema na moyo wangu, wewe ni chumvi ya dunia.
God talked to my heart. You are the salt of the world.
Nikiwa najiuliza nifanye tena nini niwe tena bora zaidi, akanieleza nyinyi ni chumvi ya dunia.
When I'm asking myself, what should I do more so that I can be better again? He told me, you are the salt of the world.
Chumvi ikiharibika haifanyi kazi tena.
When the salt goes bad, it cannot be used anymore.
Sasa nataka kuuliza mtu, kweli wewe ndugu yangu na mimi, sisi ni chumvi kwa wengine?
That's why I'm asking someone, you, my brother and I, are we salt to other people?
Labda pengine haujue chumvi.
Maybe you don't know what salt is.
Nina rafiki yangu moja ama ndugu yangu moja alipokuwa mgonjwa akaenda kwa hospitali, daktari akamwambia mwanze kula chakula sio chumvi,
I have a brother of mine. When he was sick, he went to the hospital. The doctor told him, you need to start eating food with no salt.
kama hujajaribu jaribu.
If you haven't tried that, you should try it.
Ndugu yangu aliporudi kunyumba, akajaribu chakula sio chumvi, akanieleza, ndugu yangu, hata nasikia afadhali nisikulake tena.
When my brother came back to the house, he tried food with no salt. He told me, my brother, I even feel like I should never eat again.
Inamaanisha hata wampigie nyama, wampikie sombe ambayo alikuwa anapenda, wampikie nini, akijaribu kula anasikia hii sio chakula.
What does that mean? Even if they make meat, even if they make sombe, if whatever they make, if he tries to eat it, he feels like this is not food.
Inamaanisha chumvi iko na maana nyingi sana ndani ya chakula.
It means that salt, it has a very significance in food.
Kama chakula ina na chumvi, mtu anaweza kukataa kula.
When the food doesn't have salt, people can decide not to eat.
Huyu ndugu yangu akatala kula ile chakula mpaka hata kabla arudie kuona daktari alianza kugonda.
My brother refused to eat that food. Even before he could go back to see the doctor, he was getting skinny.
Sababu gani?
Why is that?
Hakuanza kula kwa sababu chakula ina na chumvi.
Because he was not eating. Because the food did not have salt.
Wakristo wengi duniani wanakosa ladha.
A lot of Christians in the world, they lack taste.
Tunakosa ladha sababu tukikosa ladha, watu wengine hawawezi kututamani wala hawawezi kutamani Kristo.
They lack taste. Because when we lack taste, a lot of people cannot want us. They're not going to want Christianity.
Maana yake wewe na mimi ndio tunafanya wengine wasimjue Kristo.
Why? You and I, we are the ones that are making others not to know Christ.
Wakati wa Pentekoste unapofika, ni kusema waliokuwa wamelala wasimame.
When the time of Pentecost comes, it's to say, the ones that are sleeping, they should stand up.
Tuliona wiki iliyopita Petro akainua mtu alikuwa kiwete, hangeweza kutembea, akamshika mikono, akamwinua mtu huyo akaanza kutembea.
We saw that last week. Peter stood someone who was not walking, a person that could not be able to walk, and he held his hands and he made him stand up, and that person started walking.
Na shukrani yangu kubwa ni gani?
My biggest thanks is to what?
Huyu mtu hakubakia tena kwa nyumba.
This person did not stay in the house anymore.
Mahali pote Petro alikuwa, huyu kiwete alikuwa.
Everywhere that Peter went, this person was there.
Petro akienda huku, anaenda na yeye.
When Peter goes here, they would go with him.
Petro akipanga mipango, yeye ni ndani ya hiyo mipango.
If Peter plans these plans, he is going to be in those plans.
Je, manake hivi uko hapa, haujaona kama Kristo alikutendea kitu?
The way that you're here, have you not seen that Christ has done something to you?
Mbona unaachana na Kristo?
Why are you leaving Christ?
Mbona hauweze kumfuata Kristo siku zote?
Why are you not following Christ all the time?
Hauweze kuwa mmoja wa Wakristo?
Why are you not one of the Christians?
Sababu tukiwa wamoja wa Wakristo tutaweka ladha katika dunia.
Because if we are one of Christians, we're going to have taste in the world.
Wengine watasikia utamu wa Kristo.
Others are going to feel the taste of Christ.
Haleluya! Kuna mtu atasikia utamu wa Kristo.
Hallelujah. There's somebody that's going to feel the taste of Christ.
Labda hujanielewa, acha niseme mimi mwenyewe.
Maybe you haven't understood me. Let me say it by myself.
Ninakumbuka wakati nikiwa naanza kuingia kanisa,
I know a time when I started going to church,
siku wakati wale walikuwa wanasema, pastor, niachie fungua kanisa,
where one of the people who were saying, Pastor, give me the church key.
leo nitashinda kanisani.
I'm going to stay in church.
Unasikia kukaa ndani ya kanisa ni kama kuna furaha.
You feel like you want to stay in church. There's happiness in it.
Unakuja Sunday hivi uko nauliza Sunday ingine itafika saa gani?
You come on Sunday. You're asking, when is the next Sunday going to come?
Si Sunday kuje mbio mbio, twende tena kanisani.
The Sunday should come quick so that we can go to church again.
Ladha ya Kristo.
Having the taste of Christ.
Manake hiyo ladha inakufanya umupende Kristo zaidi na zaidi.
That taste makes you love Christ more and more.
Bwana akanieleza, nyinyi ni chumvi ya dunia.
God told me, you are the salt of the world.
Chumvi haifai kitu tena kama ikipoteza ladha yake.
Salt is not important if it loses its taste.
Je, nimepoteza ladha yangu?
Have I lost my taste?
Watu wananiona namna gani?
How are people seeing me?
Wananihisi namna gani?
How are people thinking about me?
Wanasikia wakiniona mimi wampende tena Mungu ama wamkatae?
How do people feel like they want to love Christ when they see me, or do they want to refuse him?
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kurudia hapa.
I want to repeat.
Watu wanaponiona mimi wanasikia wampende tena Kristu, ama wanasema kama ni kuweza kukaa kama Mkristu kama huyu,
When people see me, do they feel like they should love Christ? Or are they saying, if I want to be a Christian like this one, I would rather not come?
afadhali nisikuje, manake nimepoteza ladha yangu.
Because you have lost your taste.
Sisi ni chumvi ya dunia.
We are the salt of the world.
Mahali pote tunaenda, tunatia utamu wa Kristo, tunasema maneno ya kubariki, tunasema maneno ya kuinua.
Anywhere that we go, we're putting the sweetness of Christ. We are saying things that bless people. We are saying things that uplift people.
Hiyo ndio ilifanya Petro akitembea huku kiwete anamfuata, akitembea huku wagonjwa wanamfuata.
That's what made Peter, when he was walking, the crippled followed him. When he walked this way, the sick followed him.
Jiulize wewe na mimi, watu wangapi wanaweza kutufuata?
Ask yourself, you and I, how many people are following us?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Uliza moyo wako, watu wangapi wanaweza kunifuata mimi?
Ask your hearts. How many people can follow me?
Wao nasema kule unaendaka ni wapi bayama?
You say that where you go, where is it?
Si utuoneshe kule unaendaka.
Show us where you go.
Hivi tuko na kuona, tunasikia tu umebarikiwa.
The way we're seeing you, we just hear that you're blessed.
Hivi tunakuona wewe ni mtu wa Mungu.
The way we're seeing you, we just see that you're a person of God.
Tufanye nini?
What can we do?
Ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
You are the salt of the world.
Chumvi haifai tena, wakati haina tena ladha yake, inatupwa, inaanza kukanyanga kanyanga.
Salt is not important anymore. When it doesn't have its taste, it's thrown. And they're going to start stepping on it.
Tujiangalie Wakristo wenzetu, sababu hapa nje kuna watu wanahitaji msaada wa Mungu.
We need to look at ourselves as Christians, because out here, there are people that need the help of God.
Hapa nje kuna watu wanahitaji msaada wa Mungu, na hawa watu hatuwawezi kuwafanya watufuate kama sisi wenyewe hatuko chumvi, kama sisi wenyewe hatuna ladha.
Out here, there's people that need God's help. And these people, we cannot make them follow us if we ourselves we're not salt. If we ourselves, we do not have the taste.
Hauna ladha, anauliza ni Mkristo ama huyu sio Mkristo?
You do not have the taste. They're asking, are you a Christian or are you not a Christian?
Yesu alikuwa anapeana hii maneno akiwa anakaa kwa mlima, akielezea wanafunzi wake, nyinyi ni chumvi ya ulimwengu.
Jesus was given these words as he was sitting in the hill and telling his disciples, you are the salt of the world.
Chumvi haifai kitu tena kama inaisha ladha yake.
The salt is not important if it loses its taste.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu,
You are the light of the world.
ninyi ndio kuangazia dunia.
You're the one that's going to bring light to the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Brother, zima kwanza taa.
Turn off the lights.
Oh, ingine iko pale. Kuna kuja giza, ndio nitaka kusema.
Darkness comes.
Msemo mimi nakuwa kwa giza. Oh, hapana, zima, washa, washa, washa.
You see that I'm in the dark. Turn it on.
Washa, washa. Nafikiri kila mtu ameona.
I believe that everybody understands.
Wakisha. Wakati wanazima taa, kuna kuja giza.
When they turn off the lights, darkness comes.
Na wakati wanawasha taa, brother wangu, ilichukua madakika ngapi ifike mwangaza?
And when they turn the light back on, how long did it take before the light came back on?
Ilichukua madakika ngapi? Tupatie madakika, ifaa madakika ngapi?
How long did it take before the light came back on?
1 second, 1 second. Oh, ilikuwa na masekundi kwa nahesabia kumbe.
A second. You were counting it.
Mimi ndio nasema ni kama taa haikuhesabika.
I felt like you cannot even count it.
Wakati tu anasema paf
Immediately you just press it and the light comes on.
na mwangaza inakuja. Tukiwa chumvi, tukiwa mwanga, mahali pote naingia, mwangaza unaingia.
When we're salt, if we're the light, so many, anywhere we go in, the light comes in.
Nikiwa chumvi, nikiwa mwanga, mahali pote naingia, hata kulikuwa giza, wanahisi kuna mwanga.
If you are salt, if I'm the light, anywhere that I go in, even if there was darkness, they feel like there's light.
Watu wengi wanapenda watabiriwe.
So many people want to be prophesied upon.
Na mimi nafurahiaga tu.
And I also happy.
Nasema nimeona mwanga juu yako.
I see light on top of you.
Nimeona mwanga mkubwa juu yako.
I see a very big light on top of you.
Mwanga huu uko juu yako, hata hivi tuko nasema.
That light that's on top of you, it's right here even now.
Mwanga huu tuko nasema, uko juu yako, hata hivi tuko nasema.
The light that we're talking about you, it's still on you now.
Ni wewe wa kutambua ya kwamba mimi ndiye mwanga.
You're the one to recognize that. I am the light.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ndiye mwanga.
I am the light.
Nikitembea mahali pa giza, waliokuwa ndani ya giza wanaona mwanga.
If I walk somewhere that's dark, the ones that are in darkness, they're going to see the light.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alisema nyinyi ndiye mwanga, nyinyi ndiyo nuru ya ulimwengu, mupate kuangazia dunia.
Jesus said, you are the light. You are the light of the world, so that you can light up the world.
Ndugu zangu, nikiwa
My brothers, if I'm looking,
naangalia, haleluya. Nilikuwa nimesimama fasi moja nikiwa mgari yangu,
hallelujah. I was standing somewhere when I was in my car.
nikiwa naangalia, nasema hivi niko hapa, si kuna mambo naweza kufanya hapa, hata kama mtu anaona anasema Ukristo wangu tangu leo utakuwa tena.
I was looking. I said, the way I am here, there are things that I could do here. Even if someone sees it, they'll say, I'm never going to be a Christian again.
Nimeinua mtu ama nimevunja mtu moyo?
Are you breaking someone or lifting someone up?
Nafikiri kuna mtu hajanisikia.
I feel like there's somebody who did not understand me.
Nilikuwa nimesimama fasi moja, angalia, nasimama tu ndani ya gari
I was standing somewhere in my car, just sitting inside, asking myself, today that I'm like this, I'm by myself, but there's something I can decide to do here.
nikisema hivi niko hapa, niko peke yangu, lakini kuna kitu naweza kufanya hapa. Mtu akaniona atasema kama huyu ni Mkristo, tangu leo sitakuwa Mkristo.
If somebody sees me, they'll say, if this is the kind of Christian, from today I do not want to be a Christian.
Nifanye nini ili wengine wamjue Kristo zaidi na zaidi?
What can I do so that others can know Christ more and more?
Sijui kama ushapata na wakati wa kujiuliza hivi.
I don't know if you have had time to ask yourself that.
Watu wengi hupenda kujiuliza, nifanye nini nipate pesa mingi?
So many people want to ask themselves, what can I do to get more money?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Watu wengi siku ya leo, nifanye nini nipate pesa mingi?
So many people these days, what can I do to get more money?
Mpaka hapa naweza kujiuliza, ukitembea hapa mtu anakuuliza, pasta, nifanye aje nipate pesa?
Even now I'm asking myself, if you walk over here, somebody asks you, Pastor, what can I do to get more money?
Kama Ukristo ulikuwa wa kuulizana vile wanaulizaka siku hizi,
If you were asking about yourself Christianity the same way, nobody would have stayed out there.
kama hakuna watu walibaki hapa nje tena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Labda pengine unanielewa. Kuna watu wanipigiaga simu karibu kila siku, "Pastor, hapa nifanyeje?"
Maybe you don't understand me. There are people that call me almost every day. Pastor, over here, what can I do?
Nashangaa kama Ukristo ungekuwa unatembea kwa hiyo njia,
And I wonder if Christianity would go the same way.
hapa nje ungekuwa tena watu waingie
Out here, there would not be people that are not going to church.
Nilikuwa natembea wakati ile ya vita.
I was walking when people were fighting.
Wakati tulikuwa kule vita yetu ya Kongo kule.
When we were still in Congo and people were fighting.
Sababu wakati ulikuwa vita si wengine tulikuwa natembea.
Because during the fight, some of us were walking.
Nikitembea mgini wengine hivi,
While I was walking in a certain city, let me just say the truth.
acha niseme tu ukweli. Ile kanisa ile mgini inakuwa ya watu wa Sabato.
That place is the people of the seventh day.
Wale watu unaingia mumugini hivi.
When I go in that city on a Saturday, you see people, you can't see anybody.
Saturday. Unaangalia mumugini hakuna mtu. Kwani mugini haikuwa tena watu?
Where is everybody in this place?
Unaona mzee mmoja pale anatoka eko na haraka.
You see one man over there, and he's rushing, and he's running.
Tunakimbia hata tumuulize mzee. Na sisi ni wasafiri.
Let's ask this man. We're traveling.
Mbona hakuna watu mgini tungepata hata maji ama chakula?
Why is there no one over here to give us food or water?
Mzee, mzee, mzee anasimama.
Hey, man, hey. And he stops.
Ni nini nimechelewa?
What is it? I'm late.
Ni nini?
What is it?
Sisi ni wageni.
We're visitors.
Tuliona mgini huyu, tukasema labda tutapata chakula, tutapata maji.
We saw this city, and we said maybe we can get food, maybe we can get water.
Mzee akanielezea nimechelewa.
And he said, I'm late.
Leo ni siku ya Sabato.
Today is the day to go to church.
Hatufanyake kazi, hatuuzishake chakula, hatuendake kazi.
We do not work. We do not sell food. We do not go to work.
Siku ya leo ni ya kwenda kanisa.
Today we have to go to church.
Na watu wote weko kanisa.
And everybody, they're all in church.
Haleluya. Brother ya Mungu.
Brother,
Kama wewe ni chumvi ya ulimwengu,
if you're the salt of the world,
ukitembea hapa watu wanahisi ladha yako.
if you're walking and people can feel your taste, those people that know on Sunday, they will follow you.
Wale watu wote wanajua siku ya Sunday watakuwa hapa. Kuna mtu anasema sio kweli. Acha nikuelezee.
Somebody's saying it's not true.
Wengine hawafiki hapa sababu wanaangalia.
Others do not get here because they're looking.
Angalia vile huyu yuko.
Look at the way this one is.
Angalia vile anafanya.
Look at the way they're doing.
Wakati Pentekoste ilifika,
When the day of Pentecost comes, everybody came outside and they all looked at Peter.
watu wote walitoka nje. Wakaangalia Petro. Ni nini?
What is it?
Petro anasema ule Kristo mliua ndio anafanya mambo mko naona.
Peter said that Christ that you killed has made this possible.
Watu wakaanza kumfuata.
People started following him.
Watu wakaanza kuja maelfu, maelfu na maelfu.
People started coming thousands, thousands and thousands of people.
Wakasema tufanye nini?
And they said, what should we do?
Tubuni, mumgeukie Kristo.
Repent. Turn back to Christ.
Tubuni. Watu wakaanza kutubu, wakaanza kubadilika, sababu waliona nuru, wakaona kitu kiko na ladha tofauti,
Repent. And people started repenting. And they started changing because they saw the light. They saw something that has a different taste.
wakaanza kuja.
They started coming.
Ndio tukaona watu wanaanza kujitoa.
That's why you see people starting to give themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunaona pale katika kitabu ya Matendo ya Mitume, mtu anaitwa Anania na mke wake anasema sisi hata nyumba yetu tutauzisha.
And you see the book of Acts of the Apostles, someone called Ananias and his wife. They said, today even our house, we're going to sell it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa ladha, kuwa mwanga, kuwa nuru ya kuangazia wengine.
Being a taste, being the light, being the light to light, light for others.
Anania na mke wake wakaangalia, asema hapana, hata sisi tutaweka pesa yetu pale ili injili ipate kuhubiriwa.
Ananias and his wife, they looked. They said, no, we're also going to put our money there so that Christianity can go forward.
Tukiwa ladha, tutafanya hata wengine wakiwa mbali.
If we're taste, we can even make others that are far say that that's my church.
Anasema ile ndio kanisa yangu. By the way, tuko na wengine pale wanasema hiyo ndio kanisa langu.
We have others over there. They say that's my church.
Basi nataka na wewe ukuwe ladha, kuanzia kwa majirani.
I want you to also be the taste. Starting from your neighbors.
Kama wewe ni ulishindikana kama mwingine najua, achana naye.
If you're a bad neighbor like another one I know, you can leave them.
Lakini wangambo wengine na ule wangambo wa kule, umuoneshe kama wewe ni nuru, muoneshe kama wewe ni chumvi.
But the other side and the other one on the other side, show them that you're the light. Show them that you're the salt.
Haleluya. Muoneshe kama wewe ni mwanga uko unaangazia wengine.
Hallelujah. Show them that you're the light that's lighting everywhere.
Wakati nilikuwa pale Afrika, mimi nilikuwa nachukia kitu kingine.
When I was in Africa, there's one thing I hated.
Unakuta wamama wanakutana kwa mfereji.
You find women meeting at the tap.
Bali hata mtungi yake amejisha kujaa,
Even if their bucket is already full, instead of leaving,
badala ya kwenda eko pale akiongea mambo ya ule nyumba ingine mwenye hakuja pale.
you find them talking about their neighbor, the one that's not there.
Najua sio hapa ambao
I know it's not here.
That when you live here, instead of going to work, you start talking about somebody else.
ukitoka hapa, badala uende kukazi, utaanza kuongelea wengine. Wakati uko nawaongelea, hautawafanya wakufuate.
When you're talking about them, you're not going to make them follow you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Wakati uko naongelea mwingine, unajua vile anakuwaka, unajua vile anafanyaka, hata kuimba ajue, anapigiliaka tu kubeba microphone, hata hivi na hivi.
When you're talking about the others, you know how they are. You know how they do. Even singing, they can't sing. They all they know is just to take the microphone. Even this and that.
Unamfanya tu huyo mtu badala ya kuja kukufuata abakie mbali.
You're making that person, instead of them coming to follow you, they're staying far away.
Ninarudi kusema, nini unafanya ili watu wanifuate, ili watu wakufuate, wamjue Mungu, wamtukuze Bwana, wainue Mungu wa mbingu na nchi.
I'm going to go back and say, what are you doing so that people can follow you? So that people can follow you, to know Christ, to go and worship God, so that they can lift up God.
Namalizie, nini nifanye?
I'm finishing. What can I do?
Nini ufanye?
What can you do?
Watu wamjue Kristo, wamfuate Kristo, wampende Bwana, wamtukuze Bwana.
So that people can know Christ, so they can follow Christ, so they can love God, so they can worship God.
Pale kwa hadisi ya kule kwetu nyumbani,
The story from where I came from.
shangazi akanielezea.
My auntie told me
Sasa kulikuwa bwana mmoja mwingine.
there was another man in the city.
Huyu bwana alikuwa akiona watu wanakaa wawili hapa, akianza kuja, akisimama tu, hao wawili alikuwa, huyu anaendea huku, huyu anaendea huku.
This man was, if he sees two people sitting here, when he starts coming, if he stands there, these two people, this one goes on this way, the other one goes the other way.
Anashangaa anabakia peke yake.
And they're surprised they're by themselves.
Anaona wengine wako pale,
They see another people sitting over there.
anaenda pale, anasema mimi nijiunge na hawa.
He goes over there. And they say, let me go sit with them. When he gets there, this one goes on this side, this one goes on the other side.
Akifika tu, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Sasa huyu bwana akaanza kujiuliza, kwa nini nikifika hapa watu wananiacha, nikienda hapa watu wananitoroka?
And this person started asking themselves, why is it that when I get here, people leave me? If I go here, people run away from me.
Huyu bwana akaanza kujiuliza, akaanza kujiuliza, mbona watu wananikimbiaka?
This man started asking himself. This man started asking himself, why do people keep running away from me?
Siku moja akitembea akafika kwa kioo, kuangalia, kumbe nakuwaka na mkia.
One day when he was walking, he got to a mirror, looking at himself. He has a tail.
Kumbe nakuwaka na mkia.
So I have a tail.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ndio maana nikifika hapa kuko watu wanaona kumbe mimi sio kama wao, mimi niko na mkia.
That's why when I get to where people are, they look that I'm not like them. I have a tail. I have a tail.
Nikifika hapa beko na mkia, kumbe nitakata mkia.
If I get there, I have a tail. So I will cut my tail.
Nifanye nini watu wapate kunifuata?
What can I do so that people can follow me?
Nifanye nini watu wamtukuze Mungu wa mbingu na nchi?
What can I do so that people can worship God?
Kama ni mkia, acha niukate, nikae vizuri na watu.
If it's the tail, let me cut it off so that I can stay well with people.
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya
Nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
nataka, nataka, nataka,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue,
Kuamini wewe.
So that people can believe in you.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Asante mfalme wa ajabu. Ninakushukuru uketie mahali pa juu. Wewe kwa miungu juu ya mamiungu wote. Ninakushukuru Baba. Asante kwa kuwa Baba, mahali pote nitatembea, nitashuhudia wema wako, nitashuhudia makuu yako, taonyesha watu wakupende wewe Yesu, wakuamini wewe Yesu Kristo, wakutafute wewe Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana, sina mwingine Bwana wa kuita, sina mwingine wa kukimbilia, sina mwingine wa kutegemea kwa ajili ya nyumba hii. Baba wa ajabu, Baba wa neema, Baba wa fadhili, Baba wa baraka, ninakutukuza mtawala, ninakuinua jibu, nasema ni wewe tu. Tembea mfalme, tembea Yesu katika maisha yetu, ondoa matatizo, ondoa vyote vinafanya tusikusifu, vyote vinatufanya tusikufuate wewe Yesu. Oh Baba, nakuabudu Baba,